Moja, haraka sana tengeneza mtu mwenye moyo kama wa kwako, awe amejikana kama ulivyojikana Magembe, awe na harakati za injili kama ulizonazo Magembe. Mfano wa Elisha alivyotengenezwa na Elia, mfano wa Joshua alivyotengenezwa na Musa, na hata wanafunzi walivyotengenezwa na Yesu. Ushauri kwa nini nimeutoa? Baada ya Magembe kutoka TAG, mimi ndipo nilipomsikiliza kwa utulivu na kumzoom na kuangalia sura yake na kukompea sura ambayo nipoonana naye. Lakini sasa nilipomwangalia mimi nimegundua kwamba Magembe ni mtu ambaye yupo kunyosha, kuonyesha njia ya Mungu. Na kama alivyotangaza wakati wa dharura, mimi namuona ni mtu ambaye yupo duniani kwa dharura. Kwanza kwa sababu ya umri wake. Hatimaye Magembe kuhama kutoka TAG na kwenda katika kanisa ambalo yeye ndiye msemaji sasa wa mwisho. Swali langu ambayo nataka utakapokuwa unajibu na kufuatilia haya, ufikirie kwa jicho na kwa akili na kwa moyo wa ndani wa juu kabisa wa maisha yako utakapokuwa unajibu hili. Usijibu kwa kukurupuka, usijibu kwa ushabiki wa kutaka yampate mabaya au yampate mazuri. Jibu kwa kanuni za aidha mazuri yatampataje au mabaya yatampataje. Na zaidi ya hayo, ningependa hii clip hata watazame watu watano. Ningetamani katika hao watano Magembe naye awe ameiona, na naamini kwa jina la Yesu na kwa neema ya Mungu, lakini pia na kwa pendo nilo nalo kwa Magembe ambayo naamini atakuwa najua mimi ni moja kati ya watu wenye pendo la juu sana ninayempenda Magembe kwa miaka mingi. Naamini atasikiliza kwa uvumilivu mkubwa hiki nachoenda kuongea hapa. Lakini kama hiyo haitoshi, kwa kuwa naongea na mtu ambaye amebobea kwenye maandiko, niwatahadharishe wengi wenu, sitafafanua sana hiki ninachoenda kuongea hapa. Sitasoma soma sana maandiko kwa sababu aina ya mtu ninayeongea naye ni mtu ambaye amebobea sana kwenye maandiko. Kwa hiyo naamini inawezekana nikatengeneza maswali mengi kwa sababu ya kutokufanua kwa undani. Swali langu ni hili: Magembe kuhama TAG na kuwa kiongozi sasa ndiye msemaji wa juu na wa mwisho wa kanisa ambalo yupo, ni mwanzo wa kung'aa kwake au ndio mwisho wa kung'aa kwake? Mambo ambayo mimi najua, kwanza namtakia, nataka ang'ae. After all ameshang'aa kwa maamuzi ya kuacha vyote ili apiganie uamsho na matengenezo, vyote alivyoviacha kwa namna alivyoviacha mpaka hapa kang'aa, kang'aa, kang'aa. Ila sasa iwe kwamba hapa Mungu mwendo wake uishie hapa. Kang'aa, kang'aa. Hata wengine wakianza kusema hey, aliondoka Mungu amempiga, hata ishie hapa. Huyu mzee kang'aa. Ila shida ilipo ni kwamba huku mbele ikiwa hakutakuwa na matokeo mazuri yaliyotarajiwa na wengi, sahihi, yaliyo mapenzi ya Mungu, basi maamuzi yote aliyoyafanya na mengi aliyoyafanya akiwa TAG yatakuwa ni zero, yatakuwa ni sifuri. Sasa hoja ni kuhama kwa Magembe ni mwanzo wa kung'aa kwake ama ndio mwisho wa kung'aa kwake? Itakuwa rahisi kwake kung'aa sasa ama itakuwa vigumu sana kung'aa sasa? Najua kwa wakurupukaji wenye mapenzi ama wenye chuki juu ya Magembe wamesha comment hapa tayari, atang'aa, Hata ng'aa. Haya, wewe ambaye una utulivu wa kujua mpaka nimetokea kwenye kamera hii, inawezekana nina jambo muhimu sana nililotumwa na Mungu, na mimi sasa tunaanza kufuatana. Nataka nitoe mapendekezo ambayo yatafanya Magembe ang'ae, kwa sababu mimi namuombea ang'ae, ang'ae kuliko hapa. Natoa mapendekezo 9. Hayo sio kwamba ndo pekee. Inawezekana siku nyingine nitakuja na mapendekezo mengine ama haya ninayosema leo kwa kuyaboresha zaidi. Leo natoa mapendekezo 9 kwa Magembe, ni kwa namna gani ang'ae sawa na alivyotarajiwa na wengi na hata zaidi alivyotarajiwa na wengi. Lakini pia nitatoa na mapendekezo mengine 4 kwa wote mtakaomfuata Magembe. Muwe wachungaji kutoka TAG, muwe wachungaji kutoka nje ya TAG, muwe ni waumini kutoka TAG, muwe ni waumini kutoka nje ya TAG, muwe ni watu ambao mlikuwa pagani kabisa, vyovyote ilivyo, amutoka dini zingine zikiwemo za Waislamu sio na nini, vyovyote ilivyo, naomba mzingatie, mtazingatia mambo manne ambayo nitaenda kuyaongea hapa, na anarudia tena klipu hii mkitazama watano katika nyie watano, mwakishe mmoja ameisogeza karibu zaidi na mzee Magembe aisikilize, na ikiwezekana mwambie aanzie kusikiliza moja kwa moja anapoanza mapendekezo. Naanza pendekezo la kwanza, Magembe ili ang'ae, ili ung'ae. Na pengine na mwingine utakaye kuja kuwa na maamuzi kama ya Magembe au uliye na maono kama wa Magembe, basi ushauri huu unakuhusu. Uliye na hatua, uliye na maamuzi kama Magembe, ushauri huu unakuhusu. Moja, haraka sana tengeneza mtu mwenye moyo kama wa kwako. Haraka sana tengeneza mtu mwenye moyo kama wa kwako, ambaye anatambulikana tu kabisa kwamba huyo ni Magembe toleo la pili. Anatambulikana kwa sauti, yani ikiwezekana awe na sauti kama ya kwako, awe na mwendo kama wa kwako, awe amejikana kama ulivyojikana Magembe, awe na harakati za injili kama ulizonazo Magembe. Mfano wa Elisha alivyotengenezwa na Elia, mfano wa Joshua alivyotengenezwa na Musa, na hata wanafunzi walivyotengenezwa na Yesu. Ushauri huu kwa nini nimeutoa? Baada ya Magembe kutoka TAG, mimi ndipo nilipomsikiliza kwa utulivu na kumzoom na kuangalia sura yake na kukompea sura ambayo nipoonana naye. Lakini sasa nilipomwangalia mimi nimegundua kwamba Magembe ni mtu ambaye yupo kunyosha, kuonyesha njia ya Mungu, na kama alivyotangaza wakati wa dharura, mimi namuona ni mtu ambaye yupo duniani kwa dharura. Kwanza kwa sababu ya umri wake, nguvu aliyotumia kuhubiri na nguvu niliyomwona nayo sasa anayo. Mimi namuona yupo kwa dharura, yupo kwa dharura. Hivyo akipotea na hapana mtu atakayebeba roho aliyonayo, wale wanaomwombea mabaya Magembe watasherehekea sana kwamba tulijua tu ndo anakufa, alitoka machoni pa Mungu. Kwa hiyo mimi nakushauri, shauri mzee Magembe, shauri, najua sio rahisi, si rahisi, na hasa kwa sasa, kwa sababu utakuwa na mambo mengi ya kuhangaika nayo, lakini nakushauri, tengeneza mtu wa sura yako, tengeneza mtu wa moyo wako anayefanana na wewe kwa kila kitu, anayeweza kurithi moyo ulio nao, anayeweza kurithi harakati ulizonazo, anaweza kurithi namna zote ulizonazo, kama ilivyotajwa, ilivyoandikwa. Nitaisoma tena na huko mbele katika Wafilipi 2 mstari wa 5, iwe na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Kuna watu Mungu aliagiza, Paulo aliagiza tuwe na nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambayo pia alisema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo, ambayo pia kwa maana nyingine ilikuwemo ndani ya Paulo. Mimi nayesema mbele zako mzee Magembe, mimi nimejaribu kutengeneza watu wa nia yangu. Ndio maana mimi hata nikiishia hapa, najua dunia na nchi itaandamwa na roho yangu itakayoonekana waziwazi kwa waumini wangu. Mimi sio mmoja tena, mimi ni wengi, yani ni makumi kama sio mamia, kama sio maelfu. Nimewasimamia na sehemu kubwa wamekuwa na roho ya Mbarikiwa, kwamba mimi Mbarikiwa nina neema kiasi gani na uzito kiasi gani duniani, ni wahovyo kiasi gani. Mimi nimerithisha watu roho yangu na moyo wangu, na popote pale hata ukiwakuta wakihubiri, kwa sehemu kubwa wengi wanafanana na mimi kimaneno, kimatendo, kimwenendo, kihisia, kujikana, kujipanga, kuwa tayari kwa lolote, na uaminifu, utakatifu, kuomba, kufunga na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo jambo la kwanza hilo, Mzee Magembe, haraka sana, upo kwa dharura. Upo kwa dharura kwa nilivyokuona mimi, sura yako, umri wako, nguvu uliyoitumia, nguvu unayoitumia, mimi nakuona upo kwa dharura. Tafadhali, tafadhali, tafadhali andaa mtu ambaye anaweza kaja kuwa badala yako. Ni kwa sura gani, kwa namna gani, pengine mengine Mungu akitupa neema tukaja kuonana, naweza nikaongea. Sasa nadhani kwa sasa nitakuwa na kibali cha moja kwa moja kwako. Naamini ulipokuwa TAG ni kama kuna mahali ulianza kunichukia chukia. Kuna muumini mmoja alihama, alipokuja kukuaga ni kama uliongea maneno magumu sana, ukasema unaenda kwa Mbarikiwa aliyepotea, Mbarikiwa huyo mpinga Kristo, sio nini, sio alikunukuu vizuri, sio sijui sio, lakini najua ni chuki ya dini ya TAG. TAG kwa sehemu kubwa ni dini ambayo sijui, lakini mimi unaonaga ni kama inakuaga na dharau sana dhidi ya mtu aliye nje na dini ya TAG. Hilo jambo la kwanza nimefafanua kwa marefu sana. Kwa najua pengine na wewe ulinichukia kwa sababu ya TAG ulikuwemo ndani yako. Na wakati mwingine mnadharau TAG, unadharau hata mtu ambaye angeweza kukusaidia. Unaweza kumdharau na mtu aliye pengine na hatua muhimu sana. Pengine wewe kwa lilo linembo tu na kuwa na kibali kwa watawala ama kwa waovu, kuwa na ukaribu na watawala bila kujali tabia zao, maisha yao, pengine hilo ndo mnaita ni uamsho, mnaita ni ukubwa, mnaita ni utakatifu. Kwa hiyo lakini sasa nadhani Mzee Magembe lazima, naamini nikisikika, nikipata neema ikija kutokea nikaja karibu nawe, naamini utanipokea na kunisikiliza, na hapa nitaongea, unaweza ukamtengenezaje mtu huyo. Lakini pengine yatakayoendelea hapa mbele yanaweza yakatengeneza mtu mwenye hamu na njaa ya kutaka kuivaa roho yako na nia yako ulio nayo, na pengine mpaka nakuja hapo atakuwa wameshatokea zaidi ya 100. Jambo la pili hili nizungumze lile ambalo ningeweza kulizungumza mwishoni kabisa, lifahamike kwamba mwishoni nitaweka hivi. Mwishoni liko neno linalosema kwamba kiujumla, jambo kama la 9 hivi nasema kiujumla, usiendeshe hilo kanisa kwa utaratibu uliotoka nao TAG. Zaidi ya 80% za uendeshaji wa kanisa lilivyokuwa inaendeshwa TAG isiwe ndivyo utakavyoendesha kwenye hilo kanisa. Yaani mambo zaidi ya 80% yalivyokuwa inaendeshwa TAG uachane nayo. Kwa maana hiyo sasa, usiweke wazee au wasaidizi wako kwa kutazama elimu ama uwezo wa kifedha ama ukubwa wa muda waliodumu pamoja nawe, bali wawe mstari wa mbele kwa maombi, umakini katika ibada, jitihada za wazi za kufanana na wewe. Wawe ni watu ambao usiangalie elimu yao, uwezo wao wa kifedha, bali wawe ni watu ambao wako mstari wa mbele kwa maombi. Wazee ama wasaidizi wako, wazee ama wasaidizi wako wawe mstari wa mbele kwa maombi. Yani wale watakao kuwa karibu zaidi na wewe wawe mstari wa mbele kwa maombi. Lakini mbili, wawe mfano kwa umakini na hamasa kwenye ibada. Mzee Magembe, nikujulishe, katika maeneo mengi uliyokuwa unapita kuhubiri, moja ya kitu kilichokuwa inaonyesha kwamba unapambana na jambo gumu sana kutekelezeka, wachungaji waliokuwa nakuwa nyuma yako au wazee wa kanisa, nakuta wengine wanachati na simu, wengine wana akili zinaonekana tu ziko mbali. Kuna mahali pa kuchekesha wacheki, kuna mahali pa kuhuzunisha, pa kufanya mtu aliye machozi, naona wakavu tu. Sasa hiyo tabia imeonekana pia kwa wazee wa kanisa wanaokuzunguka hata hapo kanisani, hata kabla ukiwa majumba sita. Wale mnaoweka hivyo viti vya mbele ambavyo kimsingi ni vya Mafarisayo. Mimi nikisema ungekuja na utaratibu tofauti na wa TAG, sidhani kama kuna dhambi yoyote ukiondoa viti vya mbele. Kwa sababu viti vya mbele kibibilia havipo, havipo. Viti vya mbele kwa mujibu wa Biblia, Mathayo 23 inasema kwamba ni Mafarisayo ndio ambao hupenda viti vya mbele karamuni na kupenda kukaa mbele masinagogi, ni Mafarisayo. Kwa hiyo kama utaheshimu swala la hili nalo kushauri, achana na kuweka viti vya mbele, lakini kama sivyo, hao unaoweka mbele wahakikishe kila penye point wako active, penye amen wanasema amen, penye kucheka kwa uchungu wacheke, penye kuhuzunika wahuzunike, wawe mstari wa mbele, lakini pia wawe wa kuomba sana, kufunga sana na jitihada za wazi za kutaka kuwa kama wewe. Jambo la tatu, usiruhusu kwaya. Unajua baadhi ya point humu ni ngumu sana. Usiruhusu kwaya, vikundi vya wamama, vikundi vya vijana, wa baba na kadhalika, bali uwe na kundi moja tu la utakatifu, maombi na injili. Nikisema haya niko pale pale, utaratibu uliotoka nao TAG mwingi achana nao. Kwaya si kitu cha kibibilia. Watu wana wa Asafu, si kumwimbia Mungu wimbo mpya ni mtu yoyote unaweza ukaimba, lakini kanisani kwa mara ya kwanza kanisa limewekwa wakfu na Suleiman, palikuwa ni mahali pa maombi na kukumbushwa sheria za Mungu. Kwa hiyo kuimba ndio pawe na praise, lakini walau iwe na inafanyia mazoezi hata nje kabisa na eneo la kanisa. Hapo mahali pawe na muda wote watu kuomba, kujifunza, kuomba, kujifunza na vitu kadha wa kadha. Lakini masuala ya kwaya, kwaya ni kikundi cha wafanya mazoezi ya kuzini. Na wakati mwingine mimi nasema kwamba hebu jifunzeni, kwaya muasisi wake kabisa kabisa ni shetani. Ni shetani ambaye, na ukiangalia sehemu kubwa ya wanakwaya ni wazinzi ama ni mwanzo wa kuwa wazinzi. Hivi kweli Yesu, mbona Yesu yeye hakuwa na kwaya? Kuna sehemu moja amesema wakaimba wakaenda, kuna mahali aliimba pamoja na wanafunzi, tuimbe tenzi, tuimbe pambio. Basi wawepo wapigaji wawe na chumba chao na namna yao ya kujifunza jinsi ya kutuongoza tuimbe pamoja, lakini sio mazoezi ya kwaya. Vikundi vya wamama, vikundi si vili vikutunze, si nini. Biblia inasema na hapo patakuwa na njia kuu, nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio haki wataonekana katika njia hiyo, bali itakuwa kwa ajili ya hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea. Chonde chonde chonde, Mzee Magembe, ili watu waone kile ambacho kilitarajiwa. Funga mkanda, na usipoweka kwaya umejiandaa kuwa na watu wachache, sababu kwaya ina mvuto wa malaya waje wastarehe na umalaya wao kanisani, wezi, mafisadi waje wastarehe na ufisadi wao na wizi wao kanisani. Bila kwaya au lazima wakose, na ukiwakosa hao ujue umekosa idadi kubwa ya watu kanisani. Ni ushauri lakini mchungu sana. Jambo la nne, wachungaji, wahubiri ama waumini watakaokuja kujiunga na wewe wasije na utaratibu wa dini walikotokea, hata kama watatoka TAG. Yaani ikiwezekana wafute, wawe radhi, wawe tayari kufuta Vyeti vyao, uchungaji wao, waanze darasa la wanafunzi, waonekane ni waaminifu katika njia zao, wana bidii kwa kazi zao, wawe mifano kwa uaminifu na kwa bidii ya kazi na kwa umakini kwa maisha ya kawaida, ndipo wapasi kuwa viongozi pamoja na wewe. Nasema haya kwa sababu najua utakurupukiwa na maombi ya wengi na watu wengi kuja, mimi ni mchungaji, naomba niwe na wewe, mimi ni mchungaji, nimekuja kujiunga na wewe mimi. Wengi wao wamekuja kukuzonga, wengi wao wanakuja kukutoa kwenye njia, wengi wao watataka vikao na kuingiza taratibu za dini walikotokea. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwavua vyote wanavyojua wamesomea, vyote wanavyojua na uzoefu. Wewe na wanafunzi, wawe na tabia, wawe na maisha ambayo ni mfano kwa jamii, kwa wanavyoishi wao. Kama wanafundisha biashara, wawe na kazi kwa namna moja nyingine, wawe mfano kwa kazi wanayoifanya. Jambo la tano, usiruhusu mambo ya uchaguzi kwenye kanisa lako. Uchaguzi ni mwanzo wa vurugu. Uchaguzi, wewe tembea na Biblia, hata kama mamlaka za nchi zina mkono wake katika kuendesha kanisa na kutaka kanisa likatae, liogope kutembea kwenye Biblia ili liwe salama. Thubutu, katayo mambo. Uzuri kuna vitu wakati mwingine wanajichanganya, wanasema mbeba maono achaguliwe, si mbeba. Kwa hiyo na wewe pita humo tu. Ni kweli hao makatiba kama mmewaandikia, waandikieni hao makatiba, wapeni, lakini mbona wengi tu tunaona kina Gwajima, kina Mwingira, kina Kakobe, mbona ni viongozi wa muda wote tu? Mbona tunaona ni kama wanapoweka viongozi wanateua tu. Aliwahi kuchaguliwa Matia, lakini alipotelea pale pale alipochaguliwa. Lakini Mungu alimteua tena. Paulo anasema mimi niliyezaliwa kana kwamba siko wakati wake. Huyo ndiye aliyewasha moto kama alivyowateua wale wengine 11, 12 kasoro Yuda. Kwa hiyo usiruhusu masuala ya uchaguzi. Uchaguzi yataleta vurugu na migongano katika dhehebu hilo. Jambo la sita, uwe radhi kuwa na watu wachache bora na wala sio wengi. Uwe radhi, amini katika quality, sio quantity. Ufunga sasa, penye quality lazima ufunge mkanda. Hapo najua kwa sasa hivi ili watu wajue haujapotea, utatakiwa onekane una kundi kubwa. Lakini mara nyingi kwenye wengi pana mengi, pana vingi. Maraya watajaa humo, wafisadi watajaa humo, watekaji, wauaji, wazinzi, wala rushwa na tabia zote chafu. Kwa hiyo amini kwenye quality. Wewe mzee umeshashinda, umeshang'aa, hata ungeishia hapa. Amini kwenye quality, sio quantity. Jambo la saba, usipende urafiki na wakuu ama wenye mali ambao wengi wao ni waovu ama waovu kwa ujumla. Usipende urafiki, yani usiwe ni mtu ambaye kwa sababu sasa utaanza kuitwa kama askofu ambaye mara nyingi wanaweza kuleta karibu ama wewe ukawa karibu. Usipende urafiki na wakuu au wenye mali ambao wengi wao ni waovu, ambao hasa walio waovu, kwa kualika kwenye karamu zao ama kuja hapo kanisani na kuwapa viti vya mbele, nafasi za kuhutubia hutubia. Usipende, usiwe karibu na hao, kwa sababu pengine utakuwa salama kuendesha kanisa. Hapana, uwe mwiba kwa muovu, kwa uovu wa aina yoyote. Ingawa hii inaweza ikakuletea hatari na kupotea mapema na kuwapa sherehe wale ambao wametarajia uaibike. Jambo la nane, usitegemee kung'aa kama ulivyong'aa ukiwa TAG. Iwe utayafanyia kazi haya au la. Taa ndogo huwa ina uwezo wa kung'aa sana kwenye giza. Inaweza kuonekana kwamba pale pana taa mahali penye giza. Sasa TAG kwetu ni giza kwetu. Kwa kuwa nyie Uamsho na matengenezo wa mtu kukemea maovu uholela kanisani mnaita ni kuchafuliwa. Nyie ni giza, kwa sababu uamsho tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zetu. Uamsho ni kusafisha ndani. Alimadamu mtu anayesafisha ndani mnamuita anatukana matusi, anawachafua. Mimi niwaambie kibiblia, nyie ni giza, hilo ni giza. Kwa hiyo Magembe aling'aa sana akiwa TAG, alionekana mtu mwenye msimamo, lakini sasa kaja huku kwenye uwanja huru, huku tatukuta na wengine tulishatangulia, tuko mbele sana kwenye quality. Sasa unaweza ukajikuta pengine akawa wa kawaida, lakini pia itakuwa ni vigumu sasa kuanza kuzunguka, kwa sababu kwa sehemu kubwa, sehemu ambayo alikuwa na access ya kwenda kuhubiri kirahisi ni TAG. Sasa hivi hapa kwenda TAG humo si rahisi. Makanisa mengine haya pengine na yenyewe yalitangulia sana kuharibika kuliko hata hiyo TAG. Kwa hiyo hayatampa uhuru wa kwamba akakemee machafu ya kuanzia viongozi, wachungaji, maaskofu wenyewe. Si rahisi kihivyo. Niulize mimi, tajua mimi ni mtu ninayeogopwa sana kualikwa kwenye kanisa, kwa sababu kwanza na mimi sipendi, kwa kuwa najua makanisa sehemu kubwa walioyaharibu, walioyapoza, walioraza ni wachungaji, mchungaji au kiongozi, askofu anayesimamia kanisa husika. Kwa mimi nikifika huwa naanza kulalua kuanzia wanaokuwa wamekaa mbele, utafikiri mibundi. Nipiga hao. Mara nyingi unakuta siku hiyo wanatamani hata waahirishe, kama walikuwa na semina ya siku mbili tatu waahirishe. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona hapana, endeni tu na madhehebu yenu. Mimi siwezi sasa nikafika hapo nianze kutaka watu wajae hapo wakati wanajaa kwa lijitu ambalo ni litapeli ama limeharibikiwa ama hata kuokoka halijawahi kuokoka. Kwa hiyo usitegemee kung'aa sasa, usitegemee kung'aa. Kwanza umekuja kwenye mwanga mkubwa, utaka kuwakuta watu wengi wenye namna za wazi za utakatifu na matengenezo na uamsho. Lakini pia itakuwa si rahisi kwenda kuonekana katika maeneo kadha wa kadha ukihubiri. Jambo la tisa ndio hilo ambalo nisema pale mwanzo kwamba kiujumla zaidi ya 80% ya uendeshaji wa kanisa la TAG ulikotokea usionekane kwenye kanisa lako. Nimemaliza upande wa Magembe, nimalizie upande wa waumini mtakao mwendea Magembe. Nyie nataja mambo manne tu kwa leo. Waumini mtakao mwendea Magembe, waumini wote, wachungaji, waumini mtakao mwendea Magembe, naombeni sana mumtegemeze huyo mzee. Naombeni mtengenezee mazingira rahisi huyo mzee ya kile ambacho Mungu amefikiria iwe ndo picha ya kanisa lake duniani, walau kwa siku hizi ambazo Mungu amempa. Naamini Mungu anaweza akamwongeza miaka na akazirudisha nguvu za ujana wake, hilo inawezekana. Lakini pia tuamini katika kanuni ya kawaida sawa na neema na nguvu iliyopo duniani kwamba inawezekana ana siku chache sana mbele yake. Ana siku chache sana mbele yake. Kwa hiyo watu mtakao mwendea mzee Magembe, tafadhali zingatieni yafuatayo. Moja, mwende watu mliojikana. Msimpe kazi ngumu ya kutaka awafundishe kila kitu. Mwende watu mliojikana, msiopenda mapambo, fashion za dunia hii, msiopenda usera usera, yani madenge, kusuka nywele, usera usera. Nimekaona hata katoto kake, bila shaka nitatoa klipu fulani ya kukaweka sawa. Asante. Sasa mzee ametoka, bila shaka yuko salama. Kama kuna hatari zingine, kweli una haki ya kumlinda, kumpigania, lakini ninalo neno juu ya mtoto wa Magembe anaitwa Yohana. Bila shaka nitakujia rasmi na jambo hili uendelee, ikiwezekana uadapti moyo wa baba yako, ikiwezekana na hata kule TAG uwe baraka kama baba yako ambavyo ataendelea kuwa baraka, hata kama kuna maneno anaweza kawa anamtamkia. Kwa kuna neno nitakuja juu yako Yohana. Mwende watu ambao mmejikana, watu ambao mpendi usera usera, mapambo mapambo, watu mnaopenda kuomba, kufunga. Yani isipite wiki hujafunga, funga mara mbili kwa wiki, hata masaa 12. Muendee watu wa aina hiyo, msimpe kazi ngumu ya kukemea kemea vya kukemea kemea dunia. Mwende mliojikana, msiopenda uzinzi uzinzi, rushwa, wizi, Nendeni kwa mzee Magembe mliojikana, mtegemezeni huyo mzee, nguvu zake ni chache, hawezi kukimbizana nyie kwa kila kitu, kuwafuatilia kwa kila kitu. Hapana, hapana. Nje na hapo, Mungu ni shahidi. Mungu aliyenituma niongee haya. Inawezekana kuna kitu atakufanya wewe utakaenda hapo kwenda kumsumbua huyo mzee au kumchafua kwa tabia zako, mwenendo wako na mapenzi yako. La sivyo, makanisa ni mengi. Unataka ya mapambo, unataka ya usera usera, makanisa ni mengi, bakini huko. Hata waite kwa huruma kiasi gani, mgomeeni, bakini kwenye makanisa yenye uhuru. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, msiende mnaopenda kutabiriwa magari, vyeo, utajiri, mafanikio kwa ujumla. Nendeni mnaoamini kwenye kanuni, asiyefanya kazi na asile. Katika wema tieni maarifa. Fanya kazi kwa bidii, uwe makini kwa matumizi. Msiende mnao ambao mnashangilia akiwaambia haya pokeni magari kwa imani. Nendeni ambao mtapenda kukemewa, kuelekezwa, kufundishwa mbinu, kanuni za maisha haya. Msiende kumtinga huyo mzee kachoka. Msiende kumtinga huyo mzee, mtengenezee mazingira rahisi na sifa njema kwa jamii. Watu wajue kweli Mungu amemuongoza kutoka hapo ili aongoze kondoo wa Mungu na kanisa takatifu, aliandae kanisa la Mungu ambalo litakuwa takatifu isiyo na ila wala mawaa. Nendeni sasa ambao mtaenda kuwa changamoto kwa huyo mzee, bali mtaenda kuwa hamasa na kuchochea na kumwekea mazingira rahisi ya kutengeneza kanisa hilo. Jambo la tatu liko katika hiyo B, fanyeni kazi kwa bidii ili muwe na vitu. Jambo la tatu, fanyeni kazi kwa bidii ili muwe na vitu vya kumtegemeza huyo mzee baba yenu, ili asije akanasa katika mtego wa waovu watakaoingia kupitia mlango wa kumwezesha. Fanyeni kazi kwa bidii, msitamani tu watu wamwezeshe wa kutoka nje. Fanyeni kazi kwa bidii na vichache mnavyopata mwezesheni huyo mzee kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kupenda na kwa hiari yenu wenyewe. Kwa moyo wa kupenda na kwa hiari yenu wenyewe. Na jambo la mwisho, tafuteni kujua nia aliyonayo na kisha muwe nayo. Nimesoma pale mwanzo katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5, iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Halikadhalika wote mtakaomfuata mzee Magembe, tafuteni kujua nia na moyo alionao. Wote hatujafika, inawezekana mzee Magembe hajafika, lakini walau moyo alionao ni moyo ambao kwa nadra utauona hata ndani ya Paulo. Moyo alionao utauona ndani ya akina watu kama akina Kulola. Moyo alionao Magembe utauona katika moja ya watu walioikana dunia. Sasa walau tuanzie kwenye moyo huo alionao. Kwa nini? Mbarikiwa kijana mdogo Magembe, kuna siku aliwahi kuniambia, Mbarikiwa nimekuona siku tulionana. Mbarikiwa nimekuona ni mtu ambaye naona sasa tukisema tutawaachia kijiti vijana, basi wewe ni moja mtu tuna uhakika utabeba kijiti cha moyo tulio nao, moyo kijiti cha Injili. Lakini kwa nini leo Mbarikiwa kijana ndiye anamuachia pengine usia Magembe mzee? Kaja niseme jambo moja kiwazimu. Kwa Mungu uzee sio umri. Yesu aliwahi kuambia Wayahudi, Ibrahim hangalikuwako, mimi nalikuwako. Lakini hilo wewe jua na nena kiwazimu tu. Kwa hiyo inawezekana mzee Magembe asiwe ni mzee kwangu kwa mtazamo wa kimungu. Nimekwambia nanena kiwazimu, si moja kwa moja. Inawezekana mimi nikawa mzee kwake na nikawa ni mtu anayeweza kumwachia usia juu ya kusudi la Mungu. Lakini achana na hilo. Hilo isikusumbue. Najua hapa wa kuedit wakikatakata baadhi ya maneno hapa katikati, akitoa hilo kiwazimu puzi, najua hata nitengenezea mazingira ya kutukanwa katika jamii. Lakini kwa nini nimwachie usia huu mzee Magembe?
Mimi kwa vipimo vyangu vya kawaida nimefika mwisho wa kuishi kwangu kwa vipimo vya kawaida. Mungu akiniacha hai, najua kwa maumivu yoyote nitaendelea kuishi, lakini kwa vipimo vyangu ni karibu sana na mwisho wa kuishi kwangu. Vinginevyo kama kuna jambo Mungu atalifanya juu ya maisha yangu kwa yale aliyoyaruhusu dhidi yangu. Na baada ya mzee Magembe kuhama TAG, moyo wangu yani umesikia kwa Mungu sasa, hata kama naondoka, acha niondoke, kwa sababu naamini watu ambao wanaweza kuendeleza moyo nilionao, watu ambao wanaweza kuendeleza moyo nilionao sasa wameongezeka, wana uwanja mpana na pengine wana mazingira rahisi zaidi, wana mbinu nyingi zaidi. Mfano wa Magembe akiwa TAG kulikuwa ni mazingira magumu, lakini kwa huku aliko, kwa hapa alipo, naamini yani sijui tu. Nilimwona kijana mmoja Kasian, kuna siku nimemwona Biudi naye ni kama anajaribu kutokea nje ya lango, anajaribu atoke kile kitu ambacho chote anacho akimwage chote liwalo na liwe. Sasa ni akina Magembe, nimeona waumini wangu kwa ujumla, sasa mioyo yao imekuwa radhi kujikana. Mimi najiona ni kama kuna uwezekano Mungu akaruhusu kwamba anyway, pumzika Mbarikiwa kama ambavyo umeona vema. Kwa sababu mimi ninachosema, kwa kuwa nimeshindwa kuokoa uhai wa mwanangu, nikamriski mtoto wangu, nimekosa sifa za kuwa kiongozi wa kanisa. Unafanya nini sasa hapo Mbarikiwa? Nafanya kwa kuwaonyesha watoto na watu wengine wengi kwamba nimefikaje hapa nilipofika, nilitaka kwenda wapi, ningepita wapi. Kwa hiyo nasikia kusema haya, nimwandalie mazingira rahisi huyu mzee. Naamini haya niliyosema kwa mtu aliye na roho ya Mungu ndani yako, kwa vyote vile unaona kweli haya akiyazingatia mzee Magembe na mwingine yoyote mwenye moyo kama mzee Magembe, ni mwanzo wa kung'aa sana kuliko ilivyotokea hapo kabla. Nimefika mwisho. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja kutoa malipo, ujira na hukumu kwa kila aliyeishi duniani. Hii ni maana ya neno Maranatha.